Tukiwa tumekuja kuanzisha hii shed mpya ambaye imefanywa hapa na Kenya Railways wakiungana pamoja na KRA, na pia siwezi nisahau NMS ambao wametusaidia huku kuweka lami na mambo yale mengine ambayo tuyaona hapa. Na hii shughuli tulianzisha kwa sababu ya kusaidia wananchi na wafanyabiashara wetu wadogo. Na kwangu na kwa wenzangu ambao tuko ndani ya serikali, jukumu letu ni kusikiza wananchi wetu na kutatua shida zao, sio kuwaongezea shida. Hiyo ndio jukumu yetu. As government, we are supposed to be facilitators to enable our people to carry out their businesses and their day-to-day life and make their life easier, not to complicate their lives. Because this was not a big issue to do. It took us a very short time and we have done it. It is just a question of somebody taking up a problem and finding a solution to the problem instead of saying fanya hivi, fanya hivi, ndio mtu apate njia yake ya kupata pesa zake ndogo ndogo hapo. We must reform the way we give and provide services to all our people. And I encourage all of us in government, all of us in leadership, let us take this opportunity to ensure that when we talk about ease of doing business in our country, we are not just talking about the ease of doing business by big businessmen and women. We are also talking about the ease of doing business by our small traders. They are our biggest employers, and we need to ensure that they are treated fairly and they are facilitated just like all the others are.